Inategemea nini anachokihitaji Pablo, kwa sababu hakuna njia moja ya kushinda mechi ya mpira wa miguu na hakuna njia sahihi na ambayo sio sahihi ya kushinda mechi ya mpira wa miguu. Ni yeye mwenyewe anahitaji nini. Ila ni muhimu sana kumpata Mkude ambaye yuko fiti. Yaani hakuna debate kwenye hilo.
Nungunungu.
Yes, ni muhimu.
Nungunungu alikosekana katika mechi ya kule.
Yeah.
Mechi zote mbili za ugenini.
Kila nikijaribu, of course sina kumbukumbu zote, lakini kila nikijaribu katika mechi za kimataifa zinazohusu Simba ambao wamecheza kwa Mkapa, nikiitafuta mechi ambayo Mkude alikuwa na performance mbaya na struggle kweli kweli.
Alikosekana.
Na struggle kuitafuta mechi ambayo imechezwa kwa Mkapa ya kimataifa, yeye mwenyewe Mkude, achana Simba kwa ujumla, yeye mwenyewe Mkude ambaye aliperform vibaya.
Na Nungunungu akawa kwenye kiwango cha kawaida.
Nikitafuta, najaribu kuitafuta hapa haraka haraka, sikumbuki ambapo siku namuona Mkude katika mechi ya kimataifa inayohusu Simba imechezwa kwa Mkapa akacheza vibaya, which means ni aina ya mchezaji ambaye amezizoea hizi mechi, anajua jinsi gani za kuzicheza, apaniki tena, anajua mahitaji yote ya hizi mechi na ambaye anaweza akacontrol pale katikati ya kiwanja. Muda mwingine hauhitaji namba 10 kucontrol mechi ya mpira wa miguu, unahitaji a deeper midfielder ambayo yuko chini, anaweza akacontrol mechi ya miguu. Kwa kama yeye anaweza kucontrol vizuri, maana yake anakuwa amefungua mnyororo kwa Zimbwe na Kapombe, go forward, nyi sogeeni, si tutabaki huku back 3, maana yake yeye pamoja na masenta back wawili. Kwa kama ma full back wanasogea juu, kwa hali halisi kabisa, kama wewe ni winga wa Berkane, uwezi ukamwona Kapombe na Zimbwe amesogea juu na wewe ukabaki. Ni lazima uta track back. Kwa hiyo ukisogea juu, maana yake ukisogea chini kukaba, maana yake Mkude anauona uwanja wote hii. Wote anauona vizuri, ana space ya kutosha. Na sasa hapo itategemea waliokuwa mbele yake wanacheza maeneo gani. Ukiwa kiungo wa timu pinzani, kama viungo watatu washambuliaji wote unawaona mbele yako hivi, ni rahisi sana, mnaweza mkacheza hata siku mbili mfululizo. Kwa hiyo it depends na wale viungo watatu washambuliaji wa Simba watakuwa wanacheza kiasi gani nyuma ya safu ya ulinzi ya Berkane, especially yule skipa wao, yule nahodha wa Berkane. Kama wakimwachia labda wampi kazi ya muda wote kugeuka huku na huku, kuwa busy, nafikiri ni mmoja wa viungo ambaye anajua kumiliki mpira, anaweza kukaa na mpira vizuri.
Kuwa busy pale.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na mtu ambaye atakuwa anamshughulisha yule. Unaweza ukaikopi na kuipaste kitu ambacho aliwahi kukifanya striker wa Azam, Dube, katika mechi ambayo ya Simba na Azam ilisha 2-2 pale kwa Mkapa. Nafikiri kipindi cha pili Dube alidrop kucheza kwenye namba 10. Alimpa game mbaya sana Luanga. Alipata tabu sana kwa sababu alikuwa anacheza nyuma yake, lakini huko nyuma ni kama ana rotate, anaenda kushoto, kulia, kati, kushoto, kulia, kati.
Kulia.
Kwa muda wote Luanga alikuwa akiangalia kwenye bega kwa amuone.
Hakutulia.
So unahitaji mtu wa namna hiyo ukiwa defensive midfielder, where is my number 10 wa timu pinzani? Yuko wapi? Kwa lazima unakuwa kama unamuona hapa mbele it's fine. Yani una shida. Unaambia back four msije kwa sababu number 10 huyo hapa hawezi kupiga pass. Lakini akiwa nyuma manake utaanza kupiga kelele, namba 8 wako njoo nisaidie, nye mawinga njooni hapa. Kwa kama watu wanazuia ni ngumu sana kila wakati kukushambulia katika mita 60, 70, ni ngumu mno.
Sports Arena.